Chanda, KTN News.
Into politics now, in Maendeleo Chap Chap leader and Machakos Governor Alfred Mutua and Kitui Governor Charity Ngilu, who also doubles up as NARC party leader, joined ODM leader Raila Odinga to rally support for ODM candidate Bernard Imran Okoth ahead of the by-election scheduled for next week, Thursday. Main political parties have adopted the strategy of using tribal arithmetic, where leaders meet members of various ethnic communities resident in their constituency in a town hall set up to rally support for their candidate. Ford Kenya Deputy Party Leader Richard Onyonka made forays in Kibra to campaign for the party candidate Hamisi Butichi.
Simba amefika hapa.
Ford Kenya candidate Hamisi Butichi echoed the party symbol as he crisscrossed Kibra constituency in a whistle-start, whistle-stop campaign through a road show.
Lakini naenda kwa Simba kukula wale ambao wanataka kuharibu mambo ya Kibra. We are tired of cartels.
Mtu ambaye anaweza akafanya kazi yenu vizuri ni huyo kijana wa Ford Kenya, Hamisi Butichi.
Ukipata mtoto amesomea Kibra na akasoma mpaka akawa mhandisi, lazima umwangalie vizuri. Kwa hivyo ningependa kuwasihi wana Kibra, ikiwezekana mpatie yeye nafasi awafanyie kazi.
The Ford Kenya team had earlier in the day attended a church service with members of the Seventh-day Adventist before hitting the road.
Check yetu ikuje na education, check yetu ikuje na empowerment of the youth, check yetu ikuje na empowerment of women.
At the Jaramogi Oginga Odinga Foundation offices, Nairobi, Maendeleo Chap Chap Party leader Alfred Mutua and NARC Party leader Charity Ngilu rallied a section of members from the Akamba community to support ODM candidate Bernard Imran.
Kamba wajue kwamba tuko na Wakamba wote pamoja.
They held hands with ODM party leader Raila Odinga in a show of unity.
Handshake inafanya kazi. Na huyu Imran ndio kijana wa handshake. Wale wengine ni pata potea wanacheza.
This is the defining moment for us. Ili tuonyeshe ya kwamba tumekata kusema mtu yule ataongoza Kibra ni yule tumeonyeshwa na baba na hakuna mwingine.
Kwa jamii ya Wakamba, nataka kusema kwa hii by election tungetaka kuona mumesupport our candidate.
Raila said Imran was the best choice for Kibra.
Kupeleka Kibra mbele, nyinyi kina mama, wazee, vijana wetu, msisawishiwe na ile pesa ambayo tunapewa. Pesa chukua, lakini usiweke hapa kwa akili.
Tuko na slum upgrading program nzuri kwa Kibra. Mwingine anakuja sasa pale anasema ati analeta sijui mtu kupiga mchezo mpira. Anasema ati anakaa pale atamsaidia. Yeye ni makamu wa rais wakati huu. Kwa nini afanye hiyo kazi? Anangoja nini?
Deputy President William Ruto poked holes in Mutua and Ngilu handshake with Raila in the Kibra race.
Mambo kule Kibra kimeumana. Yule mzee wa bedroom sasa ameuliza usaidizi kutoka watu wengine, sijui chama gani, sijui chama gani, sijui kundi gani. Ukiona mtu ameuliza usaidizi kwa bedroom, ujue mambo kimeumana.
Amani National Congress candidate Eliud Owalo held two separate town hall meetings with members of the Kamba and Kikuyu community to sell his agenda for Kibra.
I'll put in place an appropriate corporate governance framework that will ensure that we have prudent utilization of funds in line with the law, the CDF Act and the Public Financial Management Act, ili mwananchi ya kawaida apate usaidizi na haki yake.
As the campaigns get to the home stretch, politicians from major political parties are now mobilizing members of ethnic communities perceived to be popular in Kibra to convince them to vote for their candidates in a battle that has been billed to be a four-horse race pitting ODM, Jubilee, ANC and Ford Kenya. Patrick Amimo, KTN News.